Ndugu zangu wa Tanzania, mimi kama mzee wa Tanzania leo nimekuja kukumbusha maana ya visiki hai. Zina maana ndugu zangu, kwenye mashamba yetu makinga maji yana faida sana ndugu zangu, ndugu zangu, yana faida sana.
Vile umo fanya.
We mzee mweusi, hebu kata kinani hapo, kata kile wanaita nini vijana?
Eti kiuno baba.
Kinani.
Au kiduku mzee.
Ewa, safi sana, wachezee wazee wa Tanzania wafurahi bwana.
Oi, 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 Gwahila.
Nyimbo za kikundi cha Mkiwa Jasiri. Hizi hapa.
Munyambaa moleka.
Wahayole munyambaa muzwezi.
Nyamwa waija forefu apa.
Ew, meno wahilyami hona wa twajina mukikonya musi wapa besange osonge apa.
Mkiwa Jasiri, fumua.
Nataka kuelewa maana visiki hai. Ninataka kuelewa maana visiki hai. Ninataka kuelewa maana visiki hai. Ninataka kuelewa maana visiki hai.
We mzee mweupe, bado sijajua ni nini inaendelea. Nataka kujua maana risiti hai ni nini? Ka.
Ayayayayaya, mbona sasa inaharibu? Mimi leo anataka kuelekeza maana ya visiki hai, sio risiti hai. Hai. Maana yake, yani visiki hai ni ile mti iliyokatwa alafu ikaota nyingine. Ile faida yake inapendeza kabisa, inakuwa safi mzuri. Umeelewa? Umeelewa? Inakuwa ni mzuri kabisa mazingira yetu ya Tanzania.
Ha, kumbe nimeacha misambarau mingi tu nyumbani, nimekata imeota. Hii ina faida kumbe. Leo naenda kuiacha baba. Ka.
Mzee, safi sana. Hebu zunguruka kidogo, cheza. Hey, twende. Hey, safi sana, umeelewa.
Vile umo fanya.
Oh, ni mimi hapa Mkiwa Jasiri, nawakilisha vyema kundi langu. Usikose kunifuatilia katika YouTube yetu ya Mkiwa Jasiri. Usikose kunifuatilia katika chaneli zetu zote. Asanteni sana. Oh, hiyo.
Mabula wena veve, mabula wena veve, mabula wena veve, mabula wena veve. Nigukhane kaninjija, kaninjija, nigukhane kaninjija, kaninjija. Mabula wifie, mabula wena veve, mabula wikufeve, mabula wifie, nigukhane kaninjija, kaninjija, nigukhane kaninjija.
Shule ujogi khasonge mumanye nyonge namuya sanda sanda wane sanda mama sanda wane sanda mama sanda wane sanda mama sanda wane sanda mama. Sanda mama eno ngimone je nije mpako khaya.
Ninampenda, ananipenda, ninampenda, ananipenda. Sanda wane, sanda mama, sanda wane, sanda mama, sanda wane, sanda mama, sanda wane.
Mkiwa Jasiri Bendi.
Leo ni siku nzuri sana, leo ni siku yenye faida sana, leo ni siku nzuri sana, leo ni siku yenye faida sana. Tumekuja wageni, oh wageni, wamekuja wageni, oh wageni, wamekuja kufundisha, oh na kuelimisha. Haki bora kwa watoto wa kike, malezi bora kwa watoto wa kike. Haki sawa, elimu bora, haki sawa, elimu bora, haki sawa, elimu bora, haki sawa, elimu bora, haki sawa, elimu bora. Baba na mama zingatia, baba na mama zingatia, malezi bora kwa mtoto, malezi bora kwa mtoto.
Wanangu mwendo wa kuganda ganda, mwendo wa kuganda, wanangu mwendo wa msamba samba, mwendo wa msamba, wanangu mwendo wa kuganda ganda, mwendo wa kuganda, wanangu mwendo wa msamba samba.
Nyambage longo wa muraya mheshimiwa Ighondo ndo kibunge.
Wife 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 munyamposo nokumuhanya.
Toyo rigiriyo bobotati jimbo liro ari muraka yabe.
Spika, mimi hotuba yangu naomba ijielekeze zaidi kwenye kushauri, kwa sababu mengi yamesemwa. Suala la TARURA ni msiba. Ukienda vijijini hakuna barabara, ni mapalio. Sasa sisi tumechoka kupita kwenye mapalio. Hapa wabunge wanazungumza maisha halisi yaliyopo kule kwenye field. Sasa tumechoka kupita kwenye mapalio.
Ighondo tukupe nini? Ighondo tukupe nini kwa mazuri uliyoyafanya? Ighondo tukupe nini? Mbunge wetu tukupe nini? Mbunge wetu tukupe nini? Ighondo tukupe nini kwa mazuri uliyoyafanya? Ni mengi umeyasema bungeni, umeyasema
Ni mengi umesema bungeni, umesema Ighondo, tukupe nini kwa mazuri uliyoyafanya.
Mheshimiwa Waziri, nachukua mshahara wako, tutakutana na wananchi kule Singida Kaskazini, utaenda kueleza mwenyewe kwa nini hutupi fedha kwenye hii barabara. Kama una mpango labda mwingine, mtuambie leo. Sisi tunalipa kodi, tena wananchi wa Singida Kaskazini ni waaminifu kweli.
Wananiita kichaa, kichaa, wananiita kichaa. Naokota makopo na familia yangu ili ipate kula. Naokota makopo familia yangu ipate kula. Baba, ulikuwa wapi wakati wengine wapata? Leo naitwa kichaa sababu sina mkononi. Njaa inauma, nimekosa pakula. Kila nikigonga huku naishia kutukanwa. Nitakula wapi sasa? Niendelee kutafuta. Wananiita kichaa, kichaa, wananiita kichaa. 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 Wanyaturu Talenti, naombeni songeni mbele. Wanyaturu Talenti, najua mwakutana na mengi. Mlipoimba Kagu, wengine wakasema mwatukana. Aliposuka Zungu, wakasema amechanganyikiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, kubadilika kwa msanii ni kawaida. Mnawaona wanakosea, kumbe wanaelimisha jamii. Siwezi nikakusahau na ndugu yangu Itiu. Fanya kazi, watasema mengi, lakini tambua wewe ni msanii, wewe ni kioo cha jamii. Watatuona vichaa tu, lakini tuzidi kufanya kazi. Wananiita kichaa, kichaa, wananiita kichaa. Wananiita kichaa, kichaa, wananiita kichaa. Wananiita kichaa, kichaa, wananiita kichaa. Unafiki, sitaki unafiki. Unafiki, sitaki unafiki. Leo niko hapa chini, kaburi kimenizunguka. O, jana nilikuwa hai, leo hatutaonana tena. Ndama, kwa nini leo sasa? Jana alikosekana. Wali, kwa nini leo sasa? Jana nililala njaa. Na jeneza ulilojitolea, mchwa umeanza kula. Wapi umesaidia? Au unajionyesha? Unafiki, sitaki unafiki. Unafiki, sitaki unafiki. Unafiki, sitaki unafiki. Unafiki, sitaki unafiki. Unafiki, sitaki unafiki.
Unafiki, sitaki unafiki. Mwanangu unayesoma leo, kumbuka nishatangulia, usiache kumuomba Mungu. Mungu ni msaada wako. Nimeamini watakupenda ukifa. Wakati niko hai, wakati naugua, na waita ndugu zangu, njooni mnisaidie, lakini walikuwa mbali. Leo hii wanakumbuka hata jeneza ambalo wanaenda kunihifadhia. Je, ni haki hii? Wengine wajitolea ndama zao kwa ajili ya msiba wangu, wengine wajitolea vyakula vyao kwa ajili ya msiba wangu. Je, ni lipi sahihi? Mungu wangu, nisamehe kama nimekosea kuyasema haya, na kuomba Mungu wangu unisamehe. Kwa majina naitwa Mkiwa Jasiri. Ukipenda unaweza ukanisapoti, unaweza ukasubscribe na ukashare pia na ukacomment kile ambacho unajisikia katika moyo wako kukisema. Kwa hiyo naombeni support yenu. Nitashukuru sana kuiona support yako ikiwa inanisapoti. Kusubscribe kwako utakuwa umenipa msaada mkubwa wa kuiendeleza huduma hii na kazi njema hii. Mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, kwa maana hiyo nyimbo za Injili. Usisahau kunifuatilia, nitatuma mix zangu, nitazipandisha mtandaoni, utaziona pia. Kwa hiyo nasemeni asanteni sana wadau zangu na ndugu zangu na wale wote ambao hawakosi kuangalia video zangu ambazo nikipandisha uwaga wananiziangalia na kuzisapoti pia. Nasemeni asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Sisi bado tunawaletea kazi nzuri na tunawaletea kazi nzuri zaidi. Mtapenda, mtafurahi, nyimbo za comedy mtaziona video zake na vinginevyo vingi sana mtaviona. Asanteni sana kwa usikivu wenu.